Twithini wa Facebook yakwa na Facebook yakwa ni andu aingi nena mwelesya Akamba kila kiendee. Kona kutomba manenga mbesa ata.
Ulo koeta. Bazu mwenyewe.
No isi mageta yuma mwene no kwanangi wesi no isi ndenda nangi wesi etwa tiwo.
Bazu mwenyewe kama nene. Bazu mbia. Ika. Ngitiwe kondola bazu eka wacha. Ile lezo ku twende tu kalo hoteli. Nongo kulo kulo kulo. Aitishwe kala bado kwenda kala ndeke.
Eh? Eh? Oh. Eh. Tuko watu wangapi hapo? 65. Isui Facebook. Guys, mkuja huku. Guys, kujeni huku, there is something I want to say. Era ni benduo.
Napiga kwa
Era ni benduo. Ah ah, msichukue. Tunaongea hapa. Nataka kuongea na watu. Guys, mkuja hapa. Tuko kwa ule kijana anaitwa Tito. Hebu nisalimie kwa mkono hivi. Tuko Facebook, TikTok yangu nimepewa suspended. Tumepewa suspended. Guys, hapa kuna maneno. Guys, hapa kuna maneno. Tutamige simu hapo. Tukiwa tunaonekana vizuri. Hapa kuna maneno iko hapa. Pape na ndoto sie bado ndizo kwenda oh you to inene. Guys, share this life. Guys, make sure you share this life. Share this life sahi. Guys, share this life. Tuko Facebook na share this life. Kama na kani kala kera Tito. Na nini no kaba guys. He, TikTok kwa ke kathi yoni kai. Na ndi bana tu kathi sawa. Hai. Na yu ikomi ekuna nini ko witho mwina kesi.
Tiwiyo. Iso no to wa mmeso.
Iso.
Iso e. Neno to yote dini. Madam aziona sai. Nera nikala. Nera. Nito iteje kuna ele wonesa. We bubu ni pomambie.
Nini o
Mambie mane wa mitwe. Akulia basi basi nikuuliza. Kwa nini?
Kunena andu bamethukisye batu andu 183 eh.
Kwa nini? Mbona siku ya kwanza mimi nilikuomba 1000 unisaidie tu ya fare.
Elfu moja. Eh.
Ulinipea. Ukakuja tukafanya kazi ukanipea 15, hiyo ni 16. Aya, mkafanya na 10 ukampea 3.
Ndekei, sikizeni hapa venye naambia ujamaa.
Na sasa
Mkuje ni wakabidhi kila kitu, mjenge nyumba.
No. No. No.
Mami noiwa?
Iko ate. Iko mi wiko uniki.
Akuje ni wakabidhi.
Iko mi wiko uniki. Iko mi wiko uniki.
Mwileo mbithukisya ni kiteke.
Na yu iko mikela wiya mbazu we na ngiri mana na tuwe. Unosie simu yaka mwana wa watu mangiri 25 bandu bangiri 15.
Wa uno.
Eh?
Mbona ndwenda mbithukisya inukite tunene twi vau.
Ada elesya we ni watumia ngiri 25 simu ne yaku.
Twatumiiwe 15,000.
Ehe.
Ti sawa sawa.
Eh.
Twai atatu. Ti sawa.
Ehe. Ehe.
Na ti inye niwe waisie enda umunthi kututhowea chao.
Wembene.
Wewe mwana no wewe kuwazia u.
Eh.
Mbene asio umuthi tienda mwelo kiu. Asia nyo ithio na tuye na ushuku na tuye ona
Hebu acha nikwambie venye kulienda. Wacha mimi niongee. Akiwa hapo, wacha sikiza nikwambie.
Eh, kulienda aje? Eh, ikalabu wewe, ikalabu.
Mimi nilisema, sikiza venye niliwaambia, mmekuja wewe mkiwa na nani na Wamitu.
Eh. Eh. Na wametu.
Wasikia?
Mhm.
Nikasema nitawashukuru.
Eh.
Mimi nitawashukuru.
Juu wameshinda tu hiyo siku mzima.
Unaelewa?
Eh.
Nikasema wawekewe kila mtu 15,000.
Ehe.
Umesikia?
Eh, tumia video simu yengi.
Kwa sababu mimi sikujua mtu mwingine.
Eh.
Mimi nilijua Wamitu na nikajua huyu Ikomi.
Eh, ukwete hata juu. Ngoma kula.
Wasikia?
Eh, tu live Facebook. Tu ndo mara tatu.
Wasikia? Aha.
Eh.
Nikasema huyu awekewe 15,000 na huyu mwingine apewe nini? 15,000. Sasa baadaye unakuja unasikia alikuja akakwambia je nani kijana?
Nena na pina enge.
Alisema mimi unasema kumwekea pesa.
Kumwambia pesa kuliendaje?
Nilimpea simu nikamwambia shika weka 50. Simu ndio weka pesa, weka namba, weka namba na weke pesa, mimi niweke pin.
Ukampea simu aeke. Nena akamba mweko unike.
Mimi kuweka pin kila kitu kwa okay. Message niambia you send 25K. Nikastuka.
Hai.
Nisikuongea hiyo wakati nikanyamaza.
Hiyo ndio iliniudhi. Haya, kutoka hapo tutoke hapo. Tukaingia kwa nani? Goja, goja nimalize.
Etela komi.
Goja nimalize.
Eh.
Ikomi,
Eh.
Tukaingia kwa
Eh.
ngojea, ngojea kwanza.
Boni. Tukaingia kwa Boni. Kuingia kwa Saboni, Saboni mwenye alitupeleka ni Sirifira wa Imani.
Eh.
Na huyu Komi hakuwa anamtaka.
Priscilla ehe. Ukomyo.
Hakuwa anamtaka. Na mimi ndio nimemwi.
Iko withie ni wona nini wendeka inena na nina.
Unasikia? Ni mimi, usikiza nikwambie. Akakuja. Kukuja akafanya twende, huyu akapewa nini? Unaona Boni alipewa 15,000.
Huyu akapewa 15,000.
Huyu akampea 15, alipewa 10,000.
Ilikuwa 10.
10,000 no.
Ni huyo Boni.
Oh, support.
Unaona tukienda kwa gari kuchukua Uber, akaingia hiyo gari. Huyo Ikomi. Tukiingia kwa gari, hata jana tukiwa na Obina, anaingia kwa hiyo gari. Hakuna mahali tunapumzika.
La nani?
Tukienda hivi tunaachana naye, anatufuata kutufuata. Tukiwa kwa barabara unajua alituambiaje? Bazu nitatoka hivyo. Hebu nipeni kitu.
Akapewa pesa ngapi?
Nikamuuliza, mwanzo nikakasirika. Nikamuuliza, kwani ni kazi gani tutafanya? Taharibu hesabu. Akaniambia, mimi kwangu kuna kurwa na kuna kunywa, nitaenda kupelekea mtoto wangu nini? Wasikia? Akaanza kukasirika, akachukua 5K. Nimedanganya kijana? Alichukua pesa ngapi?
5.
5K. Haya, juzi walisema wanataka kujua pesa zenye ziko.
Za nini?
Mimi sikuwapea direct message. Juu siwajui mimi, wamekuja wakanitisha kwa meza kwa hoteli. Nikamwambia niko na 9, niko na 920. Sijui niliwaambia niko na 9 what?
9, 9.
920. Unaona, kumbe sikiza, kumbe wanapigianga mtoto kila kitu yote inafanywa.
Chenye kunafanya No, that is very wrong.
Unasikia?
Ikomi mnakosea.
Na mimi unajua.
Mwekunia kana simu yake kwindine kunia kana mwekunia kana simu yake.
Ikomi mwenda kunia kana simu.
Kana kana meketa mbesa sio yako.
Mwenda kunia kana simu.
Meketa kana mbesa yake.
Unaona ile pesa? Unaona ile pesa imechangwa? Nikwambie Ndeke, imechangwa 1.8. Sio 900. Lakini mimi singewaambia juu naona kuna tamaa ya pesa.
Juu wajui
Ikomi unaendelea kusikiza.
Nasikiza.
Unaongea na Queen D, unaendelea kusikiza.
Ako na tamaa ya nini?
ya pesa.
Hebu sikiza hii kesi.
Na
Okay,
Ikomi
mwanzo
Ikomi
imagine.
huyu Ikomi.
kuma oyu uma na Mbazu, uma na Mbazu ako na wia wake ije tunamanie Tito na inya through Mbazu. Mbazu na Tito na inya ekanamo manengo usaidizi nandu alama kamanenga uma na andwa ekaikula pesa sia kana mwe mbesa sia kana mwe mbesa sia kana niki kana nikaka mwaniki mnakula pesa kwani mnataka kusumbua huyu Bazu tena hii familia mwana mwemanyang'anya niki ukapewa simu badala ya utume 15,000 ya fare ukatuma 25 wani tuweke wangili 15 na unaambia huyu utamharibia brand
Kewe tena akatuma 25,000.
Imagine hivyo ndivyo alisema.
akikosa kukupea pesa utamharibia brand na ikuniki mwikuniki mwikuniki na familia na vinao mwikuniki.
Tulia. Ni vibaya sana. Ikomi mukosa imagine. Mukosa imagine. Ikomi mukosa imagine.
Hutaki kunisikiza nijibu kwa nini?
Mnakosa. Hebu tulia.
We kata hiyo simu. Bazu, usiachilie familia.
Usiachilie.
Usiachilie familia na usikoniwe na mabloka, usijaribu.
Huyu mwanzo ni mwizi, huyu Ikomi.
Bazu, usijaribu.
Ikomi ni mwizi.
Ni mwizi.
Huyu jamaa ni mwizi.
Bazu juzi ameniambia nilikuwa nachukia Wamitu, lakini nimeona Wamitu si kukasirika.
Anajua wametoa anapenda vituko.
Mpaka watu wanaongea hapa.
Anapenda vituko.
Hebu ona vile watu wanasema.
Unajua nikwambie ukweli, mimi unaona yeye ndiye amekuwa.
Kai. Ndukose usichukue no kunite. Guys, hebu sikia. This is very bad. Hebu ona. Yaani pesa ya maskini. Hebu guys msikie hapa, sikieni hapa. Uko ba? Hebu sikieni hapa. Wamitu na Ikomi walipigia Bazu simu.
Toa Ikomi hapo, nani Wametu. Wametu si mbaya.
Ana shida. Ikomi alipigia simu. Hakuwa anamjua. Sasa anamwambia akikataa kumpea pesa atamharibia brand. Huyu anamwambia pesa ndiko nayo hapa ni ya kusaidia huyu mtoto, tuambaye mahali na tuwajengee. Akamwambia ampe, ongea pesa milioni ngapi?
300,000.
300,000.
Anatolewa wapi?
Itoke wapi?
Na kusaidia mtoto.
300,000. Alafu anauliza kijana wamepata pesa ngapi yote jumla hajue. Sasa Bazu akakataa kumwambia mtoto juu ni mtoto huyu, akamwambia watu huyu alimwambia pesa zenye ziko. Mamake wakati alipigiwa simu akasema ni 300,000, akawadanganya pesa zenye ziko. Sasa Ikomi akasema apewe fare, hawezi shinda the whole day peke yake. Huyu Bazu jana kelele akasema Ikomi na Wamitu kila mtu apewe 15,000 15,000. Ona mundu asilikane pia mundu kumi na 15,000. Kutoka hapo sasa kijana akachukua simu juu yeye ako na simu ya pesa, akaambia Ikomi weka namba. Wakati Ikomi aliweka namba, badala ya aweka 15,000 akaweka ngapi?
25.
25,000. 25. Kutoka hapo nyuma alikuwa ameokoa elfu ngapi?
3,000.
3,000. Zikakuja ngapi?
28.
Wakati huyo alienda kwa mwenye alikuwa amempea hizi nguo kwa Boni, akapewa 10,000.
Boni, kwa Boni ndio apewe ambassador.
Ikomi, ule Ikomi akasema apewe pesa ngapi?
5K.
5K.
Imagine.
Ikomi 5K ama aharibie Mbazu jina. Alipewa ama hakupewa?
Alipewa.
Hiyo ni ngapi?
33.
33K.
Guys, I want to send a very strong warning to Ikomi.
To Ikomi TV.
Wherever you are.
Arudishe hiyo pesa yake.
Hiyo pesa ulichukua ya watu maskini kama hawa, kwa heshima, hakuna uga ushanunua.
Arudishe.
Ikomi kuna siku alikuja akiwa amebeba chakula. Ikomi amweteliwe nomwe. Ndamweteliwe. Ikomi, wherever you are, I want to send mimi mwenyewe. Nikukanangia brand ju. Utunge mbesa isu syene unoothiie kana ka. Woza simu, watuma mbesa ngiri 25, wanengwa ngiri 3, na wanengwa ingi 5, twina message. Ulikuwa unamtumia na simu. Zenye ulimpea ni zenye za kazi zenye ulipewa na Boni.
Eh? Tano cash za Boni alisema, wacha nikushonee suti, lakini shika hii kidogo. Akanipea 10K.
10K.
Kumalizana, tukamaliza vizuri na Ikomi na Wamitu, Wamitu yeye.
Akaenda. Wamitu hana shida, ehe.
Hakuitisha kitu.
Ehe.
Tukiwa kwa gari. Ikomi akaanza kuongelesha Bazu.
Ehe.
Tukakaa, tukakaa. Bazu akaniambia, "Mimi sitaki."
Hataki kelele.
Mpe tu hiyo 5K.
Apewe tu.
Nikampea.
Akaenda. So, listen, nataka unisikie vizuri.
Juu nasikia natishiwa na nini? Nitaharibiwa jina.
Utaharibiwa jina.
Unaona hata jana, unaona jana Ndeke nikwambie.
Niambie.
Ndeke nikwambie ukweli. Sasa ukikuja hapa si umepata watu wa Tuko.
Nimepata watu wa Tuko
wakifanya interview. Mimi ndio nimewaita. Hii kazi yote ni kweli, unaona mimi kwa senator, wenye senator alisema yeye, si hao walitutafutia, wanasema ni wao wametutafutia.
Si wao.
Lakini senator alisemaje? Ni yeye alituona kwa TikTok. Akatafuta njia venye ataweza kutupa, kuwapata.
kila
Unaona? Lakini sasa anataka kila kitu yote anafanya alipwe.
Alipwe.
Unaona? Ile kitu yote anataka afanye nini?
Alipwe.
Alipwe. But unaona huyu jamaa anaitwa Wamitu. Wamitu mimi nilikuwa namchukia. Wacha niseme ukweli. Mimi nasemaga ukweli, sidanganyangi. Unajua mimi siwajui. Mimi sikuwa nampenda juu ana hasira. But wacha nikuambie, Wamitu ni mtu mzuri.
Yes.
Kuliko Ikomi.
Na mbali sana.
Kabisa.
Wajua mimi kila saa, huyu nani, huyu Ikomi, mnamuita Ikomi? Kila saa simu ananipigia.
Pesa.
Kila
pesa.
Siado.
Kutaka kujua ati nini nafanya, nini nafanya. Unafika mahali anataka kujua accountability. Sasa mimi ananipigia, anapigia mtoto, anapigia mama, unasikia? Kutaka kujua ni pesa ngapi ziko. Unaona?
Mbili.
Sasa mimi namwambia, ukuwe makini. Naambia mama, ukuwe makini na hao watu. Jua watu wako na njaa.
Kata hii.
Unasikia vile nimemwambia saa hii? Nimemwambia hiyo pesa, hata mimi nikiambiwa yote nilipe. Mimi niko na pesa ya kulipa. Mimi si blogger, sitegemei kukula hii kazi. Sitegemei. Mimi si kazi ya kwa. By the way, acha niwaambie, kazi imenisumbua ni hii. Na imenisumbua juu ya Ikomi. Unaona kila siku yote tumeenda nao tao. Tushaipata pesa juu yao?
Wanataka pesa.
Tushaipata pesa juu yao?
Hata video nzeo.
Unaona siku zote tumeenda tao na wao. Hatujaipata hata shilingi.
Eh? Hakuna, hawana faida.
Mtu hata ametusaidia ni Sirifira wa Imani.
Priscilla.
Na huyu Ikomi hamtaki.
Kuna mbona ya akakuwa
Sasa unaona jana ndio nitafuta Obidan. Hakuwa anamtaka.
Jesus.
Hataki Obidan. Hataki Musira nimuite. Sasa na mimi nikajua nyinyi ng'ombe hizi mko na akili kuniliko. Nikaita broker kubwa kuniliko.
Ukaita Tuko.
Juu anajua.
Ukaita Tuko.
Nikamwambia sasa, mimi nikaita Obidan, nikamwambia Obidan, hata Obidan kila kitu yote nilimwambia. Nikamwambia Obidan, hapa niko na bloggers wakali sana. Wananiketisha chini kwa hoteli na wanipeleki mzuri. Mwanzo sana sana Ikomi akivaa kofia ya God Papa. Unasikia? Kunitishia ataniangushia brand.
Ehe. Kukutishia.
Ananitishia aje?
Anataka pesa. Mwizi. Anataka pesa. Eh?
Sasa unaona, kusema ukweli, Ndeke, kusema ukweli.
Blogger wa aina gani?
Hizi vitu tumenunua na huyu kijana. Ndani kijana. Kuna kitu nilinunua kama hauko. Hawakuwa.
Ulikuwa na huyu.
Tukikomboa hii nyumba tuko na huyu kijana. Muulize huyo hajui kudanganya.
Ajui. Ndio maana amenielezea akaniambia, Ndeke nisaidie. Huyu Ikomi atafanya nani Bazuu aniache huyu.
Mimi Wacha nikwambie ukweli, Ndeke.
na mimi hiyo siwezi.
Unaona ukweli, Ndeke? Mimi nilikuwa ready, ni hand over kila kitu. Mimi ile pesa niko nayo, niko na ngiri mia ngapi? Ile niko nayo. Na hii pesa niko nayo 15, nini inaitwa 170. Nilichanga kwa platform yangu, MC akiwa Wamitu. Sasa sawa, niko nayo. Unasikia? Ile pesa total ya huyu niko nayo yote ni 400,000.
Yenye haijawekwa kwa bank. Na ndio hii nimekuonyesha.
Nimeona.
Juu mimi nataka kufanya kitu inaitwa accountability.
Bazu, nimeona. Nimeona
Juu niliambiwa hivi na Lulu Hassan. Ujue Bazu, nimekuleta hapa Kenya inakumulika.
Imagine.
Ukuwe na accountability. Na mimi sitaki ifike mahali mseme Bazu alikula pesa ya nani?
Ya kijana.
Ya kijana.
Oi.
But hawa sasa hawa blogger huyu mwanzo nyuma. Siwezi fanya kitu.
Okay, pole sana.
Hata hiyo shamba nataka yeye tuende
Hata ui, hata hiyo mahali itanunuliwa. Mzee, mimi niko na baba tu baba sasa. Kilindi mimi tulia sasa kutoka saa hii. Naongea mbele. Tuko watu wangapi hapo?
636.
6:30. Mimi kutoka saa hii niko na wewe. Mambo ya ikomi achana na yeye. Ni sawa Bazu? Na usiachilie hii familia. Sawa sawa. Na tutatafuta shamba, tutawabaia, tutawajengea, tutawafanyia kila kitu. Sawa sawa. Na hata wacha hawa. Nikupeleke ngoma ingine. Uende tuwasaidie.
Yes.
So usiache watoto juu ya mtu. Kutoka saa hii una block, una block, una delete na una forget kabisa. Na nduka yako basi mune mundu usu. So onoma ona kuna na mbengi asia anoeganewe ukamwambia wa mbuloko ukacoka ukamulibitienge ukana nake nundu ethawe waku amunyonye ni mbibiti okito mubibita. Mambo ya ikomi mimi nimeikataa hapa. Na mimi siwezi kubali waachilie mtoto akiwa vile alienda Citizen. Kila mahali akamwitia tuko juu ya wewe, niliwaona huko. I was happy. Nikaambia Mungu asante. Huyu kijana anavaa suti. Ona nyumba yao vile inakaa. Wako na kitanda. Nilikuwa nawarumia nikitaka kuwabuyia mattress. Walikuwa wanalala chini. Saa hii mtoto mdogo kama huyu analala kwa kitanda mzuri na mama yake. Kwa nini mtu aingililie anataka pesa?
Kula pesa.
Eh? Amefanya nini? Kama unanisikia. Kama unanisikianga ini Bazu. Mimi nilikuja kutoka kitambo. Ukiingia live kusaidia watu nilikuwa na join, nilikuwa nakutumia pesa. Na kutumia pesa nakwambia Bazu, nimesupport. Kuna kijana alikuwa anaenda kutailiwa. Kumbuka? Ukaingia kwa live ukisema kijana huyu anataka kutailiwa nini nini, nikachanga. Aende kutailiwa. Unakumbuka?
Nakumbuka
Kijana suna na nikakwambia nakuja kumwangalia hospitali na mimi nikaweka pesa. Nikakuuliza kijana, akaniambia kijana ashatailiwa kitambo, ndekea sandi. Kutoka hapo nikikuona kwa huyu mtu unafanya nini na kuwekea pesa na kusema na kitu kidogo chenye niko nayo. Sasa hebu angalia venye wana upuzi.
How are you, Abidan? Niko mzima baba. Niko Dandora, ni simu yako niko na
Hey. Guys, takuona na Akamba.
Okay, sawa.
Takuona na Akamba.
Obidan na Anu wanakuja.
Wacha wakuje.
Wanakuja.
Akona
Obidan na Musila. Musilia.
Na nini sikia mimi sitaki hawa watu. Ile kazi mmefanya mpaka hapo.
Ile simu ya wenyewe wewe.
Wewe wewe ngwasia. Wala hapa kuita mpaka hapa ubiko ba. Hiyo kazi umefanya na hawa Wakamba, hiyo kazi ifike Ifike hapo.
hapo.
So guys, ni nini? Oh, tukua wote. Guy, bwana vile watu wanasema, unaambiwa na watu usijaribu kuachilia Wakamba juu ya bloggers, ndio wanasema hapa. Hata watu wananiambia enda TikTok live, watu wajue ukweli. Hebu nene, kuja hapa nani? Kuja ukae hapa. Guy, no ndo anume kwa asia.
Acha mimi sikuja live. Siingia live hata uso unionange huko.
Guys. Ndio. Ekango we, nani Bazu? Wachana na hao Wakamba. Wachana na hao Wakamba kabisa. Na wewe ufanye kazi yako. Na vile ulienda ukatafuta kijana ukaona ako na shida, ukaingia TikTok, ukaingia mitandao.
Unaona huyu senator madam, huyu madam Elizabeth Tabitha, anaitwa Tabitha.
Tabitha.
Tabitha aliniita akaniambia, Bazu, nitafanya nawe kazi ya kina Tito. Nitatumia mamlaka yangu tusaidie huyu kijana. Akasema hata shamba ataka ikuwe genuine na ikuwe na title. Unaelewa?
Ikiandikwa ID ya mama ya huyu. Ama
Unaelewa? Alafu sasa kitu yote tunafanya, hao wako pale, tuna kamera. Iko sawa, ina shida juu pia ni kazi yao wanatengeneza. But problem ile iko, mimi kusema ukweli, wananifunga.
Yaani mimi niseme ukweli.
Pole sana.
Wananifanya aje?
Wanakufunga.
Wananifunga. Kwa sababu unadhani Ndeke unaonaga ile kazi mimi nafanya.
Naona.
Na mimi najua hizi TikTok na mitandao ziko na machai. Na mimi nataka kuwa na accountability. Mtu akinistaki akiniwekelea, nitatoa statement yote.
Na tumufunge.
Unasikia?
Kuna sheria.
Na ili mtu aone ile kitu nimefaa. Kusema ukweli Ndeke, hii kazi ni kweli mimi nafanya ya kusaidia watu. Lakini mimi pia mimi hupata kitu.
Lakini akamba mendete hata.
Sikosangi. Sikosangi kitu kupitia hii kazi. Mtu atakaa hivyo aniwekee 10K. Mtu atakaa hivyo anipee 10. Unaona? Hizo zote nikipewa ni zangu. Umeelewa? Sasa inafika mahali ati hutu twa huyu mtoto.
Ndio wanataka.
Hutu ni wananyegemelea.
So bad.
Juu lakini unasikia kama hiyo 15,000 si ya huyu. Hiyo ni yangu.
Ya Wamitu.
Hiyo ni yangu. Juu hata jana iko unaona Wamitu aliniambia akaniambia Bazu mimi nafuatana na huyu jamaa. Juu mimi sina simu. Natumia simu yake. Unaona? Mimi hata nilikuwa leo tukutane na yeye hata sijamwambia nimnunulie simu mpya.
Nani?
Huyu Wamitu.
Usijaribu.
Nitamnunulia simu mbaya. Si mbaya. Kusema ukweli unaona kijana, huyu kijana aitwa Wamitu, si mbaya.
Oh, si Ikomi.
Ikomi siwezi hata shilingi.
Akwenda
Huyu Wamitu si mbaya, si mbaya hata kidogo. Wamitu hakuna mahali mimi amenikosea. Niseme ati Ikomi, unaona nani Wamitu?
Lakini mbona huyu jamaa anafanya?
Mahali pale alikasirika, alikasirika akitaka kujua accountability juu anaona huyu jamaa kila saa anatufuata, anatufuata. Yaani hatupumui. Nikimia unaona kama sasa hivi apige simu huku, ni juu nilifunga simu zake. Juu kila kitu hapo, hapo, hapo.
Wamitu alikuja juu anaona tukimalizana anasikia Ikomi.
hapo.
Asi tuendanishe. Wamitu anaambia wazee wa Josh sisi tuonaneke. Wamitu.
Anaenda.
Wamitu ataitisha fare.
Ataitisha.
Wamitu aitishe hata fare. Ah ah.
Yeye anaenda. Hadi lunch.
Na nimerudia hapa.
Hadi lunch msemee.
Na usikie vizuri sana. Na hii ningetaka watu wa record. Eh? Wamitu hajakula pesa ya huyu hata shilingi.
Hakuna.
Hakuna.
Ikomi ndiye ana eh?
Huyo sasa hapo. Mimi Wamitu nimempea yangu mimi mwenyewe. Umeelewa?
Cheza na mwithukiisye. Tuko watu wangapi hapo?
541.
So bad. Keka nini ni la TikTok on nilipewa TikTok suspended. End live kwanza.
Ikomi Wamitu.
Mimi sio nungu.